Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Na pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kutoka kuchezwa dabi kubwa kabisa, dabi ya Kariakoo ikiweza kuwakutanisha miamba miwili kutoka Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa Simba Sport Club pamoja na klabu ya Young African, ambapo sare iliweza kupatikana ya bao 1-1, huku mchezo mwingine ukafuata kwa siku ya jana, ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC, mchezo mzuri kabisa. Pia uliweza kuona bao 1-0, bao pekee la Faisal Mtoto likaweza kumaliza mtanange huo na kumfanya Yanga akae juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya mtanange huo. Sasa leo hii pia kulikuwa na mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Mzizima ikiweza kuwakutanisha miamba miwili ya Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa Azam FC wakiweza kuwaalika wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulipaswa kuweza kucheza kwenye dimba la Azam Complex, lakini ukachezwa pale kwenye dimba la Mkapa, ukiweza kushuhudia dakika 90 zote chini ya mwamuzi Ramadhani Kayoko zikiweza kukamilika, huku Simba akiweza kulala kwa bao 1-0, bao zuri la Prince Mpumelelo Dube likiweza kumlaza chali golikipa bwana Aishi Salum Manula na kuweza kuona mpira usipoelekea na kuweza kuingia kimiani. Sasa bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African aliyefungiwa, ameweza kutoa mchecheto ama kuweza kutoa maneno yake kuelekea kwa bwana Hamidi Hali, nazungumzia afisa habari wa klabu ya Simba juu ya mchezo ambao wameweza kucheza Simba na kuweza kufunga bao 1-0. Na nukuu kile ambacho alichokisema bwana, nazungumzia bwana Manara, sema kwamba mpira tumeweza kuona Azam wameweza kucheza vizuri, Simba wameweza kutumia mpira, wameweza kucheza nao dakika zote 90, lakini Azam lengo lao lilikuwa ni moja tu, kutafuta ushindi. Ukweli ni kwamba Azam waliingia wakijua kwamba Simba ni klabu kubwa, lakini walichokifanya Simba ni kuweza kuwadharau Azam na ndio yake wameweza kufungwa kizembe, tunaweza kusema, kwa sababu nafasi ambazo Simba wameweza kuzitengeneza ni nyingi. Pia akaweza kuzungumzia kitendo cha Simba kutokufanya sabu mapema, akasema kwamba benchi la ufundi limeweza kuigharimu timu kwa kutoweza kufanya sabu mapema. Pia akaweza kuambia Simba watafute moja kati ya beki ambazo zitakuwa zikiweza kuwasaidia, kwa sababu leo hii Erasto Nyoni ameweza kucheza kama beki namba 2 baada ya Israel Mwenda pamoja na Shomari Kapombe kuweza kuwa ni majeruhi, kitendo ambacho kiwafanya Azam FC kuweza kutumia upande ule ule wa Erasto Nyoni, na ndio ambapo goli limeweza kutokea kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo matokeo hayo ambayo na pia bwana Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia anamfanya Azam kushika nafasi ya 4, Simba kushika nafasi ya 3, huku ukiweza nafasi ya pili, huku ukiweza kushuhudia Mtibwa Sugar akishika nafasi ya 3, huku Yanga akiweza kushika nafasi ya kwanza kwenye mchezo huu na kwenye ligi hii kwa sasa. Tusubiri mtanange unaofuata Yanga na Geita Gold kule.